Fahamu gari manual linavyowaka kwa kusukumwa na mfilinge. Nini hutokea wakati unasukuma gari la push start mpaka lianze kuwaka? Cha kwanza, baada ya kuandaa mazingira ya kusukumwa, unaingiza funguo sehemu yake na kuweka on tu, gari huwashi. Maana mpaka unafanya hivyo kuna sababu: betri bovu au starter motor mbovu in Hii inawasha ACC/ON mode ya gari, umeme wa dashboard unawaka ingawa engine haijawaka. ECU inaruhusu mfumo wa usalama immobilizer kufunguka. Push start, gari lazima litambue key fob kuwa ipo ndani ya gari. Bila key ndani, gari haliwezi kuwaka hata ukilisukuma. Unakanyaga clutch na kuweka gia ya mbili, second gear. Wengine huweka tatu kulingana na gari, ila mbili ndiyo nzuri. Gia ya pili ni laini zaidi, hairuki sana. Gari linapokuwa limesukumwa na kupata kasi kama 10-20 km per hour,
Unaachia clutch taratibu.
Wheels zinapoanza kuzunguka kwa kasi, zinageuza gearbox, kisha crankshaft inaanza kuzunguka. Crankshaft inapozunguka, engine inaanza crank bila starter motor. Starter motor haitumiki hapa. Mwendo wa gari ndio unafanya engine icheze. ECU inaruhusu mafuta alama ya ngongeza moto, injectors alama ya ngongeza ignition. Kwa kuwa system ya umeme tayari iko ON, injectors na plugs zinaanza kazi. Engine inawaka, gari linaanza kuwaka kama ulivyowasha kawaida. Sharti muhimu kwa magari ya push start: gari lazima litambue key fob ipo ndani. Betri iwe na angalau nguvu ya kuwasha ECU. Hata kama betri imekufa kiasi cha kugeuza starter, lazima iwe hai kiasi cha kuwasha dashboard. Ikiwa betri imekufa kabisa, zero power, gari haliwezi kuwaka kwa kusukuma. Kwa nini magari mengine ya push start hayawaki kwa kusukuma? Magari mengine huwa na safety lock ya clutch ambayo lazima isome hasi sahihi, clutch imekanyagwa kikamilifu, au yana automatic transmission hayawezi kusukumwa kuanza, au yana ECU inayozuia push start kwa sababu za usalama. Dalili: ukiwakisha kwa kusukuma, engine itawaka kwa jerk, kukurupuka kidogo, kisha itakuwa kawaida. Mwisho, gari la manual push start linaweza kuwashwa kwa kusukuma kama masharti yafuatayo yametimia. Moja, ECU iwe ON, dashboard iwake. Mbili, key fob iwe ndani ya gari ili immobilizer iruhusu kuwaka. Tatu, betri isiwe imekufa kabisa, iwe na uwezo wa kuwasha umeme wa ECU. Nne, gia ya pili alama ya ngongeza uchiaji wa clutch kwa kasi utasaidia kuzungusha engine hadi ianze. Kwa kifupi, kusukuma kunabadili mwendo wa gurudumu kuwa mzunguko wa engine raitaro ECU ikiruhusu mafuta na moto raitaro engine inawaka bila kutumia starter. Wakati ujao tutafahamu kwa nini gari automatic haiwezi waka kwa kusukumwa. Endelea kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share, pia usisahau kualika marafiki zako nao wapate elimu. Asante na uwe na siku njema mpendwa.